Mambo vipi mtazamaji wa kipindi cha Mtazamo wa Kibiashara? Je, unajua kuwa zaidi ya asilimia 70 ya biashara nchini Tanzania zinakufa kabla ya kufikisha mwaka wa pili? Na ripoti za kiuchumi zinasema kwamba tatizo sio ukosefu wa fedha, bali ni ukosefu wa maarifa. Leo katika kipindi cha Mtazamo wa Kibiashara hatuangalii bidhaa za sokoni, bali tunaangalia bidhaa yenye umuhimu mkubwa zaidi kwenye kichwa cha mfanyabiashara, nayo ni elimu ya kibiashara. Mtazamaji, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Asha Kaoneka.
Mimi kwa jina naitwa Esther Baebe, natokea mtaa wa Silivini, kata ya Luchelele. Elimu kwa mfanyabiashara inatusaidia sana. Kwa mfano, kwa mfanyabiashara wa genge hawezi kupunjika chenchi. Mteja anaweza akaja na shilingi 10,000. Kama huna elimu unashindwa kurudisha chenchi, lakini kama una elimu ya biashara inatusaidia sana sisi wafanyabiashara. Faida yake ya kuwa na elimu ya wafanyabiashara, unajitahidi sana kutokupunjika kwa chenchi, alafu nakuwa makini na biashara yako, usije ukawa biashara unapata loss, baada ya kuingiza faida kubwa na kuwa unapata hasara kubwa kwa mfanyabiashara. Ndio maana elimu inatusaidia sisi wajasiriamali. Changamoto ambayo nilikuwa napitia hapo ya awali, kupunjika chenchi au kumzidishia mteja.
Elimu imetusaidia sana kuweza kukabiliana na wateja wa lugha tofauti tofauti, lakini especially hicho Kiingereza, bila elimu tusingeweza kuwa na kuweza kuwahudumia wateja wa design hiyo. Tukija kwenye sekta nyingine ya elimu, elimu kwanza kabisa yani ni kitu ambacho kinakufanya wewe mwenyewe ujiami. Inapokuwa amekuja hata mtu tu wa kawaida, kwa mfano mdada yuko classic, lazima kale ka elimu kanakubeba kuweza kuongea naye, ile kumfocus ile yani ile kwa hiyo kuna namna inakusaidia wewe kuweza kuongea naye pasina kuwa shy. Ile shyness inakutoka kutokana na namna unavyojiamini. Hata kama angeongea kwa staili ipi, unaamini utatumia elimu yako kukusaidia wewe kwa ajili ya kumalizana naye. Therefore, tukija kwenye sekta zima ya elimu pia inasaidia kwenye movement tu, tunapokuwa tunaenda kununua huko bidhaa, kama una elimu nzuri, ina maana sometimes unapigwa, lakini kutokana na namna unavyokuwa na kaelimu kako kama kanakulinda, basi hata unapokuwa unaenda kununua vitu inakusaidia sana kujua hesabu ambazo unanunua kule, hela hesabu uliyoenda nayo aidha imebalance vizuri unapokuja hata kwenye biashara yako, ili basi kutokuta kama umeharibu kutokana tu na namna ulivyoenda na kiasi cha hela na unarudi na mzigo wa aina gani. Kwa hiyo hiyo yote ni elimu, lakini pia ni wasii wale ambao wao wameweza kuipotezea elimu. Kiukweli niseme kwamba kwa biashara inaweza ikawa ngumu kwao kutokana tu na namna ambavyo mimi nimeweza kupita katika movement tofauti tofauti. Tunavyozungumzia elimu kwenye biashara ni kitu ambacho yani kinahitajika, yani ni kila mmoja anatakiwa kupata elimu ili ndio kuweza kuingia kwenye hizi mambo ya biashara. Kwa sababu bila elimu hesabu itakuchenga, bila elimu utakuta kama hauwezi yani unakuwa shy hata kwenye biashara, unakuwa yani kama mteja akija sometimes unaogopa. Mtu amekuja anaongea kwa Kiswahili kake kametulia, wewe unaanza tena kung'ang'aa macho, kitu ambacho kidogo kinaweza kikakupa wakati mgumu.
Kwa mtu ambaye anayepata elimu ya biashara inakuwa inamsaidia vitu vingi. Kuna maana katika biashara kuna mambo mengi, kuna mahesabu ya kupiga mahesabu ya wiki, hesabu ya mwezi, hesabu ya miezi 6, mwaka. Kwa sasa mtu anapokuwa amepata elimu ya biashara inakuwa inamsaidia kujua biashara yake imeanzia wapi na inakwenda wapi.
Kuna umuhimu kwa wafanyabiashara kupata elimu ya biashara, na ukizingatia biashara yote inahitaji ujuzi, kutunza kumbukumbu, kujua namna ya kuwasiliana, kujua namna ya kuziendea taasisi za fedha. Haya yote sio rahisi mfanyabiashara wa kawaida kuyajua, ni anahitaji elimu fulani. Kuna elimu ya fedha pia, mfanyabiashara anaweza akawa anahisi biashara fulani kwa sababu inafanywa na watu wengi, akaamua kuifanya.
Ya, kumbe kuna fursa nyingi angeweza kuzigundua katika mazingira aliyopo, katika jamii anayotaka kuihudumia, na akaja na biashara ya ubunifu ikamsaidia kukua kwa haraka kuliko anavyopiga. Unakuta hapa kuna vitumbua, hapa kuna vitumbua, hapa kuna vitumbua, hakuna ubunifu. Kwa mwisho wa siku ananyang'anyana wateja. Ndio, na elimu ambayo ni ingeipa kipaumbele sana kwa wafanyabiashara, nadhani ni elimu ya ujasiriamali. Elimu ya ujasiriamali imejikita kwenye kumwezesha mfanyabiashara sasa kuishi tabia za wafanyabiashara, kuishi tabia za wafanyabiashara. Ujasiriamali kwanza kuna kuingia kwenye riski, lakini pia kuingia kwenye riski ambayo imechakatwa, yani calculated risk, ambayo ina sio tu unaingiza fedha, lakini unaingiza fedha kwenye possibility kubwa ya kupata mrejesho, yani ya kupata faida. Kunahitaji sana elimu ya ujasiriamali. Unaweza ukashangaa unaenda sokoni unakuta una labda mfanyabiashara umemuuliza bei ya bidhaa ya kwanza, ukuridhika, ya pili, ya tatu unaweza akakutukana. Unaona, kuna hiyo, lakini pia kuna nyingine kwamba lugha anayoitumia kwa wafanyabiashara ni ipi, inawezekana ikamponza akafukuza wateja. Nyingine ni matumizi ya teknolojia, digital application in business. Kwa nini? Sio lazima wateja wafike dukani kwako au wafike kwenye eneo lako la biashara. Wateja wanaweza kaona biashara yako kupitia kwenye mitandao. Kuna WhatsApp, kuna Instagram. Sasa hivi watu wanauza bidhaa mbali tu na hawaonani. Muuzaji hamuoni mnunuzi, lakini mnunuzi anaiona bidhaa ya muuzaji kupitia simu na anaagiza, anaweka oda, anatoa malipo. Kila kitu kinafanyika kwa njia nini? Ya mtandao. Kwa hiyo pia kwa karne hii au kwa awamu hii nadhani elimu ya digital application ni muhimu sana, muhimu sana. Sio lazima watu wakae kwenye frame. Mtu anaweza akawa na frame lakini bado akauzia watu wa Musoma, yeye ni wa Mwanza akauzia watu wa Musoma na hawajafika hata pale dukani, sio lazima waje huku. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ni fursa.
Wewe mfanyabiashara, muda wa kufanya biashara kwa kubahatisha umepitwa na wakati. Elimu ya kibiashara si jambo la hiari, bali ni jambo la lazima kulinda biashara yako isipotee. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Dorinson Edward na timu nzima iliyofanikisha kuandaa kipindi hiki, mimi ni Asha Kaoneka.